Ni kweli hizi taarifa Yanga wamefanya hivyo, tumekaa mezani tumeliongelea hilo, lakini dili limeshindikana mpaka dakika hii, kwa sababu mchezaji kuna dimandi zake alizozitaka na Yanga hakufikia. Kwa hiyo atabakia kuchezea Coastal Union msimu unaofuata.
Limeshindikana kwenye masuala ya kimaslahi au la?
Masuala ya kimaslahi,
Imekuwa ikieleza kwamba kwa upande wa Coast imekuwa mkihitaji kiasi cha shilingi milioni 80. Hizi taarifa zina ukweli?
kazi na ukweli
Ni taarifa ambazo za uzushi.
hizo za uzushi. Coastal hajaidimandi hiyo hela, Coastal amemtoa bure, amemtoa bure.
Coast wamemtoa. Sasa kama amemtoa bure, kwa nini mmeshindwa kupata mwafaka na uongozi wa klabu ya Yanga ile hali umekuja mezani kwenu?
Sisi uongozi tumebariki kila kitu, waongee na mchezaji mwenyewe. Mchezaji mwenyewe ndo alokwamisha deal.
Ina maana kwamba mchezaji mwenyewe amekataa kuhudumu kwenye klabu ya Yanga.
Amekataa kwa sababu Yanga hajafika kwenye ile dawa analolitaka yeye kama mchezaji.
Mchezaji mwenyewe anahitaji dau la kiasi gani kiongozi?
Mchezaji ametaka milioni 100,
Yanga wao wamefika kiasi gani?
Yanga wamefika milioni 60.
Ina maana kwamba kiasi hiki cha shilingi milioni 60 kwa upande wenu kama uongozi wa Coast hamkuwa na mantiki ya kuzungumza na mchezaji ile kuridhia kwenye klabu hiyo.
Sisi tulimbembeleza kama bwana, dili hili limekuja, wewe kama mchezaji unaweza kubali, lakini mwenyewe ni mchezaji ndio mwenye maamuzi yake binafsi. Hatukuweza kumforce asaini.
Na baada ya kushindikana na uongozi wa klabu ya Yanga, Yanga wameahidi kurudi tena kwenu ama wamekata jumla kurejea kwenye klabu hiyo kwa lengo la kuzungumza na huyu mchezaji?
Hilo hatujajua kwa sababu sisi tuliwaachia mchezaji na uongozi tulilibariki kabisa hilo.
Lakini kiongozi, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto bado angali na mkataba wa klabu ya Coast. Kwa nini mmemwachia mchezaji mwenyewe ndio ashughulike kwenye swala hilo ili hali bado ana mkataba?
Naam. Bahati nzuri Coast hatuna roho mbaya. Yeye ameitumikia Coast kwa muda wa miaka sijui takriban.